Tutafanyaje? Lakini kijiji cha Yanga kimeshaingiliwa na wauni. Kwa hiyo wazee wanataka wakae wa discuss. Umeona? Jamani, vipi hawa? Hiki kijiji vipi? Kijiji kinakaa bila kufungwa bwana? Kijiji kinafungwa. Mtu hawezi kuingia ovyo ovyo. Lakini wao wameacha huru. Wanakula, wanakula, wanakunywa, wanafanyaje? Wamekaa wazee pale, wazee wa Yanga tu. Wazee wa Yanga uangalie unapotea wapi? Ha?
Lakini mzee Chembela, tunapaswa kuwapa kongole Tabora United kwa kazi walioifanya. Tumeona wameonyesha uwezo mkubwa.
Mimi nasema hakuna uwezo wote walioonyeshwa. Wale wamepewa uhuru, wamekuja pale shachoka, labda walikuwa na mapombe kichwani au starehe zilizidi, ndio hivyo. Hakuna chochote. Hawana uwezo wote wa kuwafunga wale Yanga goli 3-1. Si kweli. Wewe uoni yule nini yule Shoa Boy ananyosha mguu, unauona kabisa mpira unakwenda pale golini. Unaondoka.
Unataka kuniambia wachezaji wa Yanga kadamse sana?
Unanielewa ninachokwambia? Shuti mbili alipiga zamana, lakini zinakwenda hivi, ikikaribia kwenye mlingoti inatoka. Dube hivyo hivyo. Wao wenyewe hawadiscuss vipi? Inakuwaje?
Kwa hiyo wewe unaamini hata haya maneno anayosema msemaji wenu kwamba uwanja wa Chamazi ni uwanja ambao kwamba unaungana naye kwamba
Hakuna uwanja wa Chamazi wala nini. Mimi nakwambiaje? Wakae wajiulize nini kinasababisha mambo haya. Kijiji chetu kilikuwa sawa, sasa hivi kiko hivi kwa sababu gani? Wakae na wazee wawaulize na viongozi, na kuwapa freedom wa wachezaji ni kosa kubwa wachezaji wa Kiafrika kuwapa uhuru wa aina hiyo. Kosa kubwa sana. Wale wanatakiwa wafungiwe. Ndio sisi tunapofanya. Wanatakiwa wafungiwe. Unawaambia nenda, nendeni mkatembee. Unamruhusu akatembee? Dar es Salaam hii kuna mapapa yamekaa wanawasubiri wachezaji tu. Wakiwaona kwenye mastarehe wanawadaka. Umeona hiyo? Sasa unafikiri wewe unakuja kwenye mechi inakuwaje?
Sasa kwa mwenendo huo na kwa hayo unayozungumza, na tuna mwezi takriban moja, tarehe 26 na 27 ya mwezi wa 12 tunakwenda katika mashindano ya Champions League na shirikisho. Unaionaje Yanga katika mashindano hayo kwa jinsi ambavyo unavyozungumza?
Nasema kama hawakukaa sawa, wakenda wakawafungia rumande wale wachezaji, hatuendi kokote.
Lakini kumbuka,
Nakwambiaje, kama hawajakaa sawa kuambia kwamba wachezaji wote wakae rumande. Umeona kwenye mechi mashindano ya kafu hatufanyi lolote.
Mzee Chembela uliweka ahadi kwamba Yanga atafika robo finali na kwenda nusu finali.
Nasemaje? Mimi ninaweza nikasema mwanangu atafaulu, lakini wewe mwenyewe ukienda kuvuta bangi mimi nitafanyaje? Mimi nitafanyaje? Mimi ninapokuona nasema mwanangu lazima afaulu. Wewe mwenyewe unakwenda kuvuta bangi hukumbuki chochote, mimi nafanyaje? Sikiliza brother, mimi na mwanangu binti yangu mmoja mdogo mdogo wa kike. Wale walimu wale walisema mtihani mwezi ujao. Sisi tunataka watoto wa wazee mtugee tukae nao kambini kwa mwezi huu mmoja. Kwa nini wanafanywa vile? Ili wasiwe na mawazo mengine ya kijingajinga. Kabutua blaza. Kapiga A zote B moja tu. Uraia ndio umemkosa. Sasa wanasemaje? AA zote kapiga darasa 7 kafanya mtihani. AA zote kapiga. Kapata B moja. Hakuna failure, hakuna C, hakuna D. Kwa sababu wangelala nyumbani mara zote naomba chukua sufuria, kaosha hivi hivi, fanya hivi hivi. Ile modi ya kusoma inakuwa haipo. Ndio maana nakwambia wasiwape uhuru wachezaji kama vile wanavyowapa. Kosa. Na wakitaka kwamba sisi
Tuko station tunaendelea na interview yetu na tuko na mzee wetu Mzee Chembela. Mzee Chembela ana neno au ana maneno ya kuongea, alimaarufu kama mzee wa Kibuyu. Mzee wa Kibuyu, habari ya kwako mzangu?
Naam. Mimi si jambo na nashukuru sana Mwenyezi Mungu ameniafu. Nimerudi tena kwenye mambo ya media haya. Nawashukuru kwanza wote walikuwa wametoa taarifa kwenye media, kwa sababu mpaka kwetu Mloka watu wamestuka. Huyu mzee anaumwa nini? Mpaka watu wanamtangaza hivi. Lakini sasa mimi nashukuru kwa sababu media ndo zetu na ndo zinopaisha vitu vyote katika dunia. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Lakini sasa hivi si jambo. Niko na ustazi hapa, ananiambia ataenda kunimalizia kuanzia mguuni kwenda chini huku kwa kunichua. Ustazi wetu hapa station.
Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah, mpaka naongea alhamdulillah.
Na mimi kwa niaba ya wadau wote, na mimi nakupa pole, nasema mzee pole sana mzee.
Asante sana, na nimewashukuru wote, kila mmoja aliyekuwa anajua kwamba mzee anaumwa akatoa msaada wake, basi inshallah Mwenyezi Mungu atamrudishia.
Asante sana mzee. Sasa mzee, tuna mechi mbele yetu kesho majira ya saa 1 jijini Kongo dhidi ya Ethiopia ama Waabeshi. Una maoni gani ama unataka kusema nini kuelekea mechi hii ambayo kesho tunacheza na mechi ngumu na ni mechi ambayo do or die. Tunahitaji pointi 3 ili tuweze kujiweka katika nafasi nzuri na hatimaye turudi nyumbani tumalizie mechi yetu dhidi ya Guinea. Rai yako ni nini kwa Watanzania ama rai yako ni nini kwa benchi zima na wachezaji wa timu ya taifa kuelekea mechi ya kesho?
Mimi ninachozungumza kwamba mechi ya kesho Tanzania na Kongo, wa Tanzania
Tanzania na Ethiopia.
tumekwenda Ethiopia.
Tunakwenda Ethiopia, tunacheza neutral ground.
Nasema kwamba inshallah tukae tusali tuombe dua kwamba tufanikiwe. Umeona? Hakuna la zaidi hilo. Wachezaji tuwaombee dua kwa majina yao, umeona, kwa jina la timu Tanzania tukae tuombe dua sana. Umeona? Lakini nasema kwamba wajitahidi kwa sababu wa Ethiopia wale si tunawaweza. Sasa sijui tena kwamba kwa ishara ya Mwenyezi Mungu tena kwa wanetu watafanyaje. Lakini mimi nawaombea dua wa watoto wetu wafanye vizuri.
Unasema unawaweza mzee. Kumbuka mechi ya kwanza ambayo umecheza nao katika ufunguzi wa mashindano haya umetoa sare nyumbani. Leo inakuwaje mzee unasema unawaweza?
Nasemaje? Kutoa sare nyumbani sio sababu. Unaweza ukatoa sare nyumbani ukaenda ukashinda ugenini. Huo mpira ndo ulivyo. Mpira ndivyo ulivyo. Unaweza ukatoa sare nyumbani ukaenda ugenini ukashinda. Unaweza ukafungwa nyumbani ukaenda ugenini ukashinda magoli mengi tu. Mpira ndo ulivyo. Mpira una dakika 90 unaamua. Sasa sio kwamba tumetoka sare hapa kule tukashinda kuwafunga, hapana.
Maoni yako ama rai yako ni nini kwa wachezaji ambao unaitoa ili kuelekea mechi ya kesho?
Mimi nasema wallahi nawaombea dua. Mimi naombea dua tena kwa mimi nilivyo kawaida yangu. Lazima niamke usiku saa 8 niombee dua zaidi. Kwa sababu saa 8 unapoamka usiku Mwenyezi Mungu anakuambia unachoomba chochote basi inshallah anaweza akakupokelea.
Basi na sisi tuseme inshallah Mwenyezi Mungu atafanya heri na wepesi, lakini tunahitaji juhudi za wachezaji wapambane, hatimaye tuweze kupata pointi 3
Ndio hicho kitu cha muhimu. Kitu cha muhimu tuwaombee dua, wapambane, wawe na nguvu. Dua zetu ziwafanye wawe na nguvu, wapambane ili washinde. Tucheze tena. Tumeshacheza mara moja, nataka tucheze tena.
AFCON ya 25 hiyo jijini Morocco.
Ndio ilivyo.
Kwa hiyo matumaini, mategemeo yapo ya kwenda Morocco.
Yapo sana. Mboni bado mechi mbili tunazo hizi.
Yapo.
Hizi mechi mbili tunazo, kwa nini tusifanye kweli?
Ethiopia naye anaitaka mechi.
Yeye anaitaka na sisi tunaitaka kuliko yeye.
Ethiopia anaitaka aweke rekodi japo matumaini hana ya kwenda.
Sisi ndo tunaitaka kuliko yeye. Sisi tunacheza out, sio kwake wala sio kwangu. Si ndio?
Ndi kweli?
Tunacheza out, sio kwake wala sio kwangu. Kwa hiyo pale tukakutane tufanye kazi. Ataonekana nani mfanya kazi bora. Leta habari zingine.
Mzee, kuna habari ambayo pia ina trend mitandaoni juu ya mchezaji wa Coastal Union Lameck Lawi kwamba anahitajika dirisha dogo na Dar es Salaam Young Africans.
Ipi hiyo?
Wewe kama mdau wa Dar es Salaam Young Africans unazungumziaje swala hili kwamba kwenda kuziba gepu pale la mtu kinajulikani ni nani, ila Lameck Lawi tetesi zinaonyesha kwamba viongozi wa Yanga wanahaa ili kuweza kumchukua Lameck Lawi kumsainisha. Wewe kama mdau, kwako hili limekaaje au unataka kusemaje kuambia wapenzi na wasoka wa Dar es Salaam Young Africans?
Kwanza mimi nataka nikufundishe kitu katika maisha yako. Mimi mtu mzima nikufundishe kitu. Ukiona nguzo inalegalega, basi ujiandae kuchukua nguzo nyingine mpya kuweka pale.
Unasema
Ukiona nguzo ya nyumba inalegalega, inatakiwa ujiandae kutafuta nguzo mpya uweke pale. Isipokuwa ukafanya hivyo, basi banda lile paa litakuangukia.
una maana gani mzee? Hebu waweke watu wazi wanaokutazama waweze kuelewa usemi wako.
Marhaba. Young Africa bwana, mabeki sisi tunao wachache. Umeona?
Tunasajili tu nini viungo, maforward na nini, lakini hawaangalii huku nyuma mabeki tuna wachache. Wewe angalia kitu kilichotokea sisi. Umeona hiyo? Huku nyuma hakuna mabeki. Mabeki wapo lakini sio wale wanaotakiwa kwamba kuwa mabeki. Unajua kuna mtu ile namba inakuwa ya kwake. Akikosekana inakuwa pale, hata akiwekwa mtu mwingine kunakuwa pale kuna kazi kuihudumia. Hata duniani huko ndio ulivyo hivyo hivyo. Carlos alikuwa na Robert Carlos alikuwa anacheza namba 2. Umeona hiyo? Akikosekana Robert Carlos hali inakuwa tete. Kwa nini? Hali yani mpira wake yeye na uwezo wake na ulikuwa mkubwa. Sasa kwa Young Africa kumchukua Lameck Lawi ni sawa kwa sababu beki mzuri. Nawashukuru kama wana wazo hilo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mabeki walioko Yanga watoshi mpaka kwenda kwa Lameck Lawi?
Nasemaje? Kumchukua yule ni sahihi. Atakuja ataziba mapengo. Wewe na hebu niambie. Ndugu yangu Kibwana Shomari ni beki mzuri lakini sasa hivi kisha drop. Umeona? Yule mtoto Mkane ana nini? Matokeo yake wanamchezesha Jobu. Jobu wanamchezesha huku mbele pale wanapomtoa kuna kuwa wazi. Umeona? Kwa hiyo tukimpata yule Lameck atatusaidia. Umeona? Tukimpata yule atatusaidia. Unapomtoa pale nini Jobu kumleta namba 2, pale nani anakaa hapa? Namba 4 nani?
Ni aina ya mfumo, lakini mwalimu alikuwa na mpango Nkane kucheza namba 2.
Mfumo wa nini babu?
Tumeona katika mechi ya Black Stars.
Nasema umeona mechi chungu mzima lakini yule haja improve pale kwenye ile namba. Wewe tukacheze nini mashindano ya kafu namba 2 awe Mkane? Wewe unakubali? Tukacheze mashindano ya kafu namba 2 awe Mkane?
Inawezekana kutokana na mfumo
Mimi siwezi kukubali. Hilo mimi kwanza nakwambia hao kadiri ya kumchukua yule Lameck Lawi kumtaka bado hawajaangalia wapi wamejikwaa. Viongozi wanatakiwa wakae waangalie wapi wamejikwaa. Sio kukimbilia kutafuta watu tu. Tumejikwaa wapi?
lakini uongozi huu ndio uliofanya vizuri tuko bingwa.
Nasema hivi, nasemaje? Unaweza ukaishi duniani lakini ukaja ukapata matatizo. Si unaona mimi nimeishi lakini nimepata ugonjwa, simenisaidia. Nimeenda wapi? Hospitali nimepata dawa. Wanatakiwa viongozi pamoja na wazee wajiulize wapi wamejikwaa. Wasifikirie, wasikimbilie tu tunahama uwanja, haya tunahama uwanja. Kuhama nyumba sio tatizo la kusema kwamba wewe ndio hutopata matatizo.
Kwa hiyo leo unawakosoa viongozi wa Yanga.
Mchawi, ngoja kwanza. Mimi si napenda kuongea kweli kila siku. Mchawi uwe Ulaya akikutaka anakupata. Wala ukimbiliki. Umeona? Wakae wajaribu kujiuliza wapi tumejikwaa. Umeona?
Chembela samani kidogo.
Nisikilize nikwambie. Narudia tena. Wakae wajiulize viongozi pamoja na wazee wa Yanga wapi wamejikwaa. Kwa sababu mimi niko Mwandege. Mwandege na Mzinga. Mzinga pale kuna matawi hayo mawili. Siku iliyofunguliwa tawi la Simba kuna watu siwataji kwa majina walikuja kufungua ile tawi wakasema sasa hivi tuna kazi ya kuwafunika wachezaji wa Yanga. Wanatusumbua. Umeona? Lazima tuwafunike. Kwa kauli zao wanaongea pale kwenye lile tawi. Haiwezekani brother, mechi 10 Dube hajapata goli hata moja. Hiyo si kweli. Mimi nakwambia ukweli, lakini wao hawatafakari kwa nini huyu alikuwa Azam anacheza hivi, kaja Yanga hapa anapewa nafasi karibuni 10, baada ya kuliona goli anaona pembeni.
Kwa hiyo unataka kuniambia hii ndio kauli mbiu?
Inakuwaje? Tulia kwanza. Mimi nawaambia wale Yanga wakae watafakari, wasikimbilie kufukuza makocha, wasikimbilie kwa wahudumu watu, wasikimbilie chochote. Wapite kwenye matawi madogo madogo ya mtaani, wasikilize wanachoambiwa nini. Sio wanakaa na wazee tu wale pale wamekaa. Wanapata taarifa gani? Wale wazee hawapati taarifa yoyote ya matawi ya mkoani au ya kwenye wilaya. Watembee mule kwenye matawi yale, wakutane na wazee wenzao. Jamani, tumepotea wapi? Umeona? Hivyo mtu anakosa magoli lakini hawezi kukosa magoli ya aina ile.
Kwa hiyo unataka kuniambia nani visababishi vya hawa?
Ha?
Nani wanaosababisha haya? Kwa jinsi ambavyo unavyozungumza.
Mimi nasemaje?
Hebu tuweke wazi.
Mimi sitaki kumtaja mtu wa aina yoyote. Nawapa taarifa tu wazee wa Yanga. Nilipofunguliwa tawi la nini Mzinga pale la Simba, kuna baadhi ya watu walisema sasa hivi tuna kazi ya kuwafunika wachezaji wa Yanga. Basi nawapa taarifa hizo wazee.
Wakae wakijua.
Kwa hiyo hii ndio kauli mbiu ya Simba ya maana ya ubaya ubwela.
Sio ya sasa hiyo siwezi kujua kama Simba walifanya ubaya ubwela, I don't know.
Kwa hiyo leo viongozi wako unawakataa kwa sababu
Umeona? Mimi nawaambia wasituke. Usituke. Babu, unapoona ndani ya nyumba yako kila wakati kunatokea kitu fulani, inabidi wewe mwenye nyumba usituke. Kitu hiki vipi? Uangalie, sio ukimbilie tu. Eh? Uangalie, sio ukimbilie tu.
kuna jambo lakini umelisema hapa kwamba wasikimbilie kufukuza kocha.
Nini? Watu
Sasa labda tuweke wazi ni kocha gani ambaye wewe unaona ama tayari umeshapata kwamba
Kuna yule black nasikia washamuaga. Nani yule sijui yule? Yule mweusi mweusi nani yule?
nani huyo
Hata simjui nani yule.
Msenegali
Msenegali wanasema sijui kenda kusoma, sijui kenda kufanyaje.
na Ndao kwamba anaondoka.
Siwezi kujua, wanasema kenda kusoma lakini hayupo. Wamemleta yule kutoka KMC.
Sababu ni nini unahisi kwamba kuondoka kwa
Sielewi. Alafu mimi nawaambia tena hilo moja, wakae wakifikiri watu walisemaje. Alafu moja nawaambia wasitoe freedom kwa wachezaji, uhuru mkubwa. Ni dhambi. Wachezaji wa Kiafrika hawaachwi huru. Ukimwacha huru mchezaji wa Kiafrika anaharibu. Analala saa 7, analala saa 8 kwenye mastarehe, umeone? Na sisi tuko kwenye msafara wa mkubwa sana. Kwa hiyo wasipewe uhuru. Kupewa uhuru wachezaji wa Kiafrika ni sumu kwao. Hiyo nawaambia kwanza viongozi, uhuru waliowapa wachezaji wale ndio tusababisha sisi tufungwe hata na watoto wadogo wale.
nani mtoto mdogo ambaye amefunga naye?
Si Tabora ana ukubwa gani?
Tabora mtoto mdogo kakufunga goli 3 unasema mdogo?
Ana ukubwa gani? Ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi?
Kwani wewe msimu ulioisha ulimfunga?
Ndio maana nimekwambia, ndio maana imesababisha mpaka watoto wadogo wametuaziri.
Tabora kalipa kisasi, kumbuka msimu ulioisha ulimfunga goli 3.
Nisikilize kwanza, kufungwa goli 3 ule ni mtoto mdogo tu.
Naye kalipa
Wanafungwa Azam goli 4, goli ngapi? Umeona? Wanafungwa Simba goli 5, goli ngapi? Yule kufungwa goli 3 kaona ajabu. Sema kwamba ule uhuru waliowapa wachezaji ndio umetusababisha sisi tupotee.
mechi mbili mfululizo. Huoni kwamba kuna kitu hapo ndani ya uongozi wa Yanga?
Kitu kitoke wapi? Kitu si wakawa jiulize.
Kwa hiyo uongozi uko sawa
Kitu wakaa hata kwenye familia. Mkiwa mnakosana, mnaona inabidi mjiweke kikao. Jamani, imekuwaje? Mboni familia yetu inakwenda hivi ovyo ovyo? Imekuwaje? Mtu mmoja pale, mtu mzima anasema hii sasa hivi tukae kikao tuzungumze. Sio ufikirie kusema Chembela bana ndo mzee wa kibuyu ndo alosababisha. Sio mzee wa kibuyu. Huyu sijui huyu nani? Na sio huyu. Sio huyu nani? Alianga sijui Said Yanga huyu. Sijui nani? Hamna. Wakae wajiulize. Wazee wale waitwe na uongozi, wakae nao waulize, wazee nyinyi ndo wazee wa kijiji hiki. Vipi hiki kijiji kinaingiliwa na wauni? Kwa sababu kijiji kimeshaingiliwa na wauni, kijiji cha Yanga. Unaona? Hiyo mimi nakwambia ukweli. Tufaulu mashindano haya ya CAF, waweke jela wale.
kwa mwenendo huu Yanga kwenda kupoteza mechi mbili mfululizo.
Nakwambia waweke jela. Lakini nakwambiaje, wakiwaweka jela watakaa sawa.
Labda nikuulize jambo, kwa mwenendo huu ambavyo jinsi unavyoiona Yanga na jinsi ambavyo unaizungumzia uongozi wa Yanga na wachezaji kupewa uhuru kufanya wanavyotaka, kwa mwenendo huu unavyoona, unaiona Yanga kwenda kuitetea ubingwa wa NBC 24 25?
Ninachokwambia unanielewa? Hata wewe bibi ukimwacha uhuru sana atakutesa. Maana kila ninapokuambia unielewi. Hastahili kupewa uhuru Mwafrika. Ukimpa uhuru zaidi lazima anaharibu. Sio wachezaji tu. Hata Republic from Tanzania ukipewa uhuru sana, akitoa uhuru sana mama yule, basi nchi itakuwa ovyo ovyo.
Nani wa kubeba lawama katika hayo yote?
Viongozi, kwani unafikiri kwani kwenye nchi nani anabebesha lawama?
Tunaanza na nani? Lazima tuwe na kiongozi ambaye tunaanza naye.
Sasa anabebesha Samia? Eh?
Tunaanza na nani wa kuanza naye?
Nasemaje? Mimi namwambia Elis kama ananisikia, asikubali watoto wake kupewa uhuru wa kwenda kutembea mitaani. Wawekwe jela. Na kama watatoa uhuru wa aina hiyo, basi kwa taarifa yako hatufiki kokote. Kwenye ligi hatufiki kokote, na kwenye mashindano ya CAF tutakuwa hatufiki kokote.
Sio tu kwa sababu ya viwango vya wachezaji kucheza kwa back to back mfululizo.
Hakuna mtu aliyoshuka kiwango, hakuna mtu aliyoshuka kiwango. Wote wako sawa wale. Starehe.
Aziz Ki unamuona sawa?
Nakwambia starehe inawaua. Wewe unielewi? Mchezaji yote anakufa kwa starehe. Mchezaji yoyote anakufa kwa starehe. Sio kufa mpira wewe. Hamna, anakufa kwa starehe. Brother, Siwezi kusema kwenye maiki, lakini mambo yale yanaua humu kwenye magoti. Mambo yale yanaua kwenye magoti.
Tusaidie ili ujumbe huu pia uwafikie wachezaji na uongozi mzima. Unaweza ukaweka bayana ili kuweza kusaidia na umma wote ujue
Nasema hivi, cha kutusaidia sisi Yanga, nawaambia viongozi pamoja na ma team manager wasiwaruhusu wachezaji wetu kuwapa uhuru wakaenda kustarehe kwenye majumba. Mimi sina wengine, mimi ndo mzee wa kibuyu. Sifichi. Umeona? Maana nasikia tu lakini hawajui wapi wameangukia. Umeona? Watu wametubana. Na hii nakwambiaje, waende wapi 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 wapi, wataliona ili swala ninaliongea mimi. Hapo mimi namuongelea sana mwenyekiti wa wazee mzee Monero. Ajiangalie, watu wanatuumiza. Ustazi Monero jiangalie sana.
kina nani wanaowaumiza.
Watu wanatuumiza. Hatutaki kutajana majina hapa kwenye ukoo, hatutajani majina.
Unaweza ukawasaidia. Hebu fungua hizo kodi hizo.
Hatutajani majina kwenye ukoo. Mimi nasema tu hicho ninachokisema, yeye mwenyewe atatafakari, atajua watu wanatuumiza watu gani.
Umesema mzee Muniro, Monero ndiye anayewaumiza ama Monero nani?
Monero, kiongozi wa wazee wa Yanga, sio wanatuumiza. Akaya discuss nini kinatokea hiki? Mambo yanaharibika wapi?
Yawezekana ameshindwa kazi.
Si kweli hajashindwa.
Sasa kama hajashindwa, mbona yanawakuta hayo yanayowakuta?
Isipo kusahau labda sijui ushindi ule ulikuwa mwingi, wakawa wanajua kwamba kila timu wataifunga. Kumbe tofauti. Hasa mtu ukiwa mtaani, ukiwa wewe mkorofi na mgomvi, basi unaweza ukafanyiwa hata mande. Hata wazee wakakuwekea mande wewe, wakakuchukulia watemi kutoka sehemu mbalimbali. Wakachinga wao wakaja pale kukupiga wewe ili mradi. Kuna mtoto mmoja aliuawa Mbagala 77 pale, wanawake walipiga gelegele wakapika vyakula kwa sababu yule mtoto alikuwa mkorofi. Sasa wakae wa discuss hivyo vipi? Yanga hii ndio Yanga ile ya kufungwa fungwa kama hivi. Kufungwa mfululizo sio sababu. Umeona? Real Madrid alifungwa mfululizo mara mbili. Kafungwa nje, kafungwa ndani kwake. Lakini akaja na yeye akashinda goli chungu mzima. Sawa, tunakubaliana. Je, hawa wanetu wako hivyo? Walishafungwa na Azam, si ndio walikuwa wanatakiwa watulie? Kwa nini wamefungwa na Azam? Brother, mwanao ukimpa freedom ataharibu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwenda kwa break hii ya kimataifa imewasaidia, imewanusuru kuendelezwa na vipigo?
Ndio imewanusuru na waingie kambini. Wasiruhusiwe kutoka. Kama imewanusuru hii mapumziko ya beki, hii ya mapumziko ya nini ya timu za taifa, waingie kambini na wasiruhusiwe. Kazi iwe moja tu, mazoezi kule, kazi nini aviki kule. Unaona? Tendo la kuwaruhusu watu, hata wewe ukimpa uhuru bibi atakuharibia na atakuletea mzigo mpaka barazani. Usifanye hivyo. Kiswahili hapewi uhuru sana.
Twende katika hili. Tumeona Dar es Salaam Young Africans walikuwa wakiutumia uwanja wa Chamazi Complex na hatimaye Yanga wamehama katika uwanja wa Chamazi na kuelekea katika uwanja wa KMC Complex na kuiandikia bodi ya ligi barua ya kuomba kuhama, na sababu wametoa.
Sababu gani?
Wewe kama mdau, sababu walizozitoa kulingana na Ally Kamwe, anasema kwamba msemaji wenu afisa habari anasema kwamba ni uwanja ambao pindi Dube anapoenda kufunga goli taa zinapunguzwa.
Sababu gani?
Ni uwanja ambao mnakaa kwa shida, mnajibana. Ni uwanja ambao huko Dar es Salaam lakini kana kwamba huko mkoani unamwaga mkeo, unasafiri kwa shida.
Na kurudia tena. Wakae wazee waangalie wapi wamejikwaa. Kama wanapunguziwa taa nini Dube, au wengine wanashinda vipi?
Wewe inakuingia akilini kweli kwamba kupunguza?
Dube ndo anapunguziwa taa asishinde. Au wengine wanapunguziwa vipi? Dube huyo anapunguziwa taa wa Azam tu. Ana mechi ya 10 hajapata hata goli moja. Mechi zote kacheza Azam pale.
Lakini hapo unamjibu msemaji wenu, afisa habari wenu Ally Kamwe, na mimi nimenukuu kutoka kwa Ally Kamwe.
Wewe ndo unaniuliza hapa. Kwani hapa ananiuliza nani?
Nimekuuliza, nimenukuu kutoka kwa Ally Kamwe.
Na mimi ndo nakwambia kama Ali atasikia, asikie. Umeona hiyo?
Anakusikiliza mpaka sasa.
Dube sio anacheza Azam tu ndo apunguziwe taa, hakuna. Mechi ngapi kacheza? 10.
Kwa hiyo unapingana na Ally Kamwe.
Zote. Sikiliza brother. Mbona unielewi? Mimi unajua wanapenda kunyoka hivi. Mimi huwa siko hivi. Umeona? Mechi 10 amecheza.
Hajacheza zote Azam. Tuangalie wapi tumejikwaa.
Inawezekana mazingira ya Dar es Salaam Young Africans bado hajakopi, ndio maana hali hiyo inamkuta.
Nasema tuangalie wapi tumejikwaa. Dube kaanza kucheza na wachezaji wa Yanga muda mrefu mazoezi na yuko sawa. Tuangalie kwa nini hafungi. Mayele ilikuwa hivi hivi. Hawakumbuki. Mayele ilikuwa hivi hivi. Wazee wakataka wakatafakari, wakaona kumbe. Umeona? Wakabadilisha mfumo, Mayele wakamweka sawa. Umemwonaje Mayele? Alikuwa anafunga, alikuwa afungi?
Basi
Wakae wajiulize, bwana mbona nipa tabu bwana wewe? Mimi nakwambia wazee wakae wajiulize. Kwa nini wachezaji wetu hawafungi magoli? Na ndio wale wale walikuwa wanapiga 5, 4, 6, sijui ngapi ngapi, ndio wale wale.
ukiwemo na wewe.
Tumwache huyu Dube. Wale wengine walikuwa wanafunga goli zile.
Lakini wazee ukiwemo na wewe pia umo.
Mimi sipo kwenye kamati ya wazee. Mimi ni mzee tu hapa station.
Sasa mnamsaidiaje kijana wenu?
Anijui mtu yoyote mimi. Mimi anijui.
Mnamsaidiaje kijana wenu?
Brother, kumsaidia kijana wetu mimi sielewi. Unajua Kakolanya mimi nililetewa kwa mkono, Kakolanya unavyomuona yule. Nililetewa kwa mkono yule. Eh bwana, unamuona huyu?
Huyu Beno na Mungu
Bwana mboni goalkeeper wetu anakuwa hivi? Kaambia niachie mimi. Nikamweka sawa kwa goalkeeper. Kadaka vizuri, akaona kwamba kisha improve kudaka mipira, kama kenda Simba. Aseme mimi ndo Chembela. Mimi ndo Chembela nakwambia, mimi ndo Chembela. Wakae wazee wajiulize. Sio na wanapiga piga kelele tu uwanja, wanazima taa, wanafanya nini? Hakuna, wakae wajiulize. Kukosa magoli Azam Simba nini Dube sio pale Azam tu. Tumecheza mikoani, tumecheza wapi? Tunacheza mpira mchana. Mchana nani anazima taa?
anayepata majibu yako Ally Kamwe?
Mchana nani anazima taa?
Hakuna anayezima.
Mwenyezi Mungu anapunguza jua.
Namjibia Ally Kamwe, hakuna anayezima.
Sasa kwa nini afungi?
Tumuulize yeye sasa.
Ndio nakwambia sio tumuulize yeye, yeye haelewi kitu. Akae na wazee. Awaulize vipi? Hawa wachezaji mbona kwenda hivi? Tuchukue kumbukumbu ya nyuma. Mayele alikuwaje? Alikuwa hivi. Alafu baadaye akawaje? Akawa yuko sawa. Nani alimweka sawa?
Kwa hiyo unapingana na uongozi wako kwamba hakuna sababu ya msingi ya Yanga kuhama uwanja wa Chamazi.
Hakuna sababu yote.
Hakuna sababu ya msingi.
Kwa sababu sikiza, ile ni nafsi ya mtu. Kuhama nyumba hii akahamia nyumba hii, ile ni nafsi ya mtu. Lakini sio kwamba uwanja mbaya wala nini. Hauna ubaya. Ubaya sisi wenyewe hatujakaa tukatafakari kwa nini tunapotea. Ubaya utoke wapi? Ubaya huo kaufanya nini?
Rai yako ni nini kwa uongozi mzima wa Yanga?
Mimi rai yangu nasema kwamba wakae watafakari, wasiwe na papala, wasiwe na kokolo, kwa sababu sisi tunakokwenda mbali. Japokuwa Ibenge watu wanamdharau, lakini Ibenge kishatufunga. Ibenge anasema kwamba mimi anaiogopa Yanga, na kufungwa kwa Yanga anasema hiyo magilini yake tu Gamondi. Lakini mimi nasema sio magilini, tumeshindwa kuwafunga hao walotufunga, tumeshindwa. Sasa tukae tutafakari, mashindano haya yanakuja juzi juzi hapa karibuni. Tarehe ngapi umesema?
Mnacheza tarehe 26 mwezi wa 11.
Haya, tarehe 26 mwezi wa 11.
Mko nyumbani.
Leo tarehe 15. Unasemaje? Unasemaje?
Timu iko mazoezini, wanajipanga.
Ndio nakwambia wasiwaruhusu kutoka.
Wanatokaje wakati wako mazoezini?
Wasitoke kule kwenda majumbani kwao ng'o, wawe kama wali wako ndani.
Basi mimi nikushukuru Mzee Chembela.
Mimi nashukuru alhamdulillah, na watu wa media nawashukuru kwa sababu mmenipaisha mpaka kwetu Rufiji Mloka, watu wamestuka. Mzee Chembela huyu anaumwa imekuwaje tena? Kwa sababu sio mimi mzee wa kijiji hapa tu, mpaka huko Mloka.
Asante, Mwenyezi Mungu aendelee kusimamia.
Amin, amin.